Mbuko wasinduka.
Karibu. Karibu mama.
Nimemleta mke wangu hapa.
Karibu. Hatuhitaji kitambulisho chochote. Karibu mama.
Karibu sana.
Shikamoo. Hili ni daftari la kujiandikisha wapiga kura serikali za mitaa.
Ndio. Sawa sawa.
Karibu, naomba majina yako matatu.
Mimi naitwa Janet Ndizo.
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 Kombe.
Miaka
49.
Kama una kijana ana umri wa miaka 18 anaruhusiwa kuja kujiandikisha. Hatuhitaji kadi wala kitambulisho chochote.
Aje tu mwenyewe.
Ni haki yake. Karibu sana.
Jamani, kweni wasinduka mkoliachi badodo mliwaswanu kabisa. Haya, ndugu zangu wa mtaa wangu na mtaa wetu, kwanza ninawashukuru. Najua ninyi wote mmekuja hapa kwa ajili ya kujiandikisha, si ndio?
Ndio, lazima mjiandikishe ili mje siku ya tarehe yenyewe mchague viongozi mnaowataka wa serikali za mitaa. Na mimi ndiyo maana nilikuwa niko Katavi, nimeamua kuja kujiandikisha nyumbani kwa sababu hapa ndio nyumbani mimi. Na nimeshakuja rasmi hapa. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunaonana hapa, na ndio maana nimeona nije ni saini nijiandikishe mimi pamoja na mke wangu. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Mimi ni ndugu yenu, mtani wenu, tutaishi wote mpaka kadri Mungu atakavyotujalia. Asanteni sana. Wote ninyi mmeshajiandikisha, mmekuja kujiandikisha. Wengine mmekuja kujiandikisha. Basi hakikisheni mnajiandikisha siku ya tarehe 24, si ndio? Ni tarehe ngapi? 24, mkapige kura kuchagua viongozi mnaowataka wa serikali za mitaa. Na nina uhakika mtachagua viongozi wazuri kwa ajili ya kuleta maendeleo yenu. Haya, asante. Tarehe 24 tutakuwa wote hapa tena, tutakuja kupiga kura. Asanteni sana Agwe, asanteni sana. Sasa kuna akina mama wazee wazee hapa, si ndio? Nani mzee kabisa na baba mzee kabisa? Wewe umefanana kama Marechera. Hebu njoo hapa. Huyu unaitwa mzee nani? Mzee Mayabu. Hebu sema, unasema nini bana? Hebu piga neno hapo kidogo.
Cha kwanza mheshimiwa,
Chukua mic hii hapa ushike kabisa.
jina naitwa Enoki Mayao, na nikukaribishe kabisa kwamba karibu sana mheshimiwa, umejiandikishia kwenye kitongoji cha Sokoine, na huyu anayezungumza ndio mwenyekiti wa kitongoji hiki kwa sasa na ni wa muda mrefu kwenye uongozi huu. Karibu sana. Kwanza tunashukuru maendeleo ambayo umeshayaleta kwa Tanzania hii, hakuna anayekuchukia na tunaomba uendelee. Mungu akubariki sana.
Haya, asante sana. Sasa ndio msimamizi hapa, si ndio? Nikiwapa hata tupombe kidogo akaenda kunywa wazee wangu, nafanya kosa na ni nyumbani? Sifanyi kosa, si ndio? Mniambie, kwa sababu tuko nyumbani hapa na mimi tutakuja hata mkanunue kambuzi mkachome na mnakunywa pombe gani hapa? Inaitwaje? Komoni. Kangara si ndio gongo? Ile sio nzuri sana. Kuna mwanamama anataka kuzungumza hapa. Njoo tu. Mna shida gani hapa zingine? Kwa sababu na mimi ni mwenzenu hapa. Haya, mmoja anataka kuzungumza. Njoo mama, njoo tu.
Shikamoo Mheshimiwa Rais.
Marahaba, ni salimu Mbukweni.
Mbukwenyi, Wela, Ndigwa, Waswanu, Milimonyi.
Wasinduka. Ukuliachi. Badodo. Ng'ambo lugha ino. Ndi mswanu. Ilibaho, si ndio?
Asante Mheshimiwa Rais. Tunashukuru kwa kufika siku ya leo hapa. Tulikuwa tunafurahi kweli kukuona, lakini leo tumekuona. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi niko mtaa wa Malichela. Pale mtaa wa Malichela uko karibu na mtaa kwako. Lakini Mheshimiwa Rais, ule mtaa wa Malichela Rais utume. Asante. Na maji pia.
Haya, asante.
Hakuna maji. Asante sana.
Asante sana. Ehe, mwingine. Ehe. Mpe mic tu, mpe.
Kwa jina anaitwa Pius Peter Ngowi.
Wewe pete unaivalia kwenye nani? Iache tu hapo hapo, labda ndio mtindo wa hapa.
Asema Rais. Hapana Mheshimiwa Rais, naomba nisamee.
Haya. Haya.
Kwa jina anaitwa Pius Peter Ngowi, ni mwenyeji wa Chamwino lakini ni Mchaga. Naomba
Tanzania hatuna ukabila wala hamna tatizo.
nikushukuru Mungu kwa yale unayoyatekeleza, hasa hospitali ya Uhuru iko Chamwino, hasa barabara zimewekwa lami kwa kiwango kikubwa hapa kijijini, na mimi sikutegemea kama kungewekwa lami. Na kushukuru Rais kwa kuliona hilo na kuhamisha makao makuu Chamwino Dodoma, na kushukuru sana. Ila Mheshimiwa Rais, kero kubwa kabisa katika Chamwino yetu hii ni maji. Umeme uko vizuri sana Mheshimiwa Rais. Kero kubwa kabisa ni maji, na kuomba Mheshimiwa Rais, tuko nyuma yako hapa, ni jirani zako, Na Ikulu kama Ikulu, Mheshimiwa Rais, yani huwezi tukakaa hatuna maji. Kwanza ni aibu Mheshimiwa Rais. Nakushukuru sana mzee, sina mengi zaidi ya hayo. Na nakushukuru mama na kupongeza sana mama, uzidi kuwa na baba vizuri mamangu. Asante mama.
Chamwino oye! Ndugu zangu wana Chamwino, nataka niwaeleze kwa dhati, mimi ni mwenzenu hapa, na ndiyo maana nimeshaamua kuja hapa na kukaa hapa. Tunatimiza mawazo makubwa ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mnafahamu itakapofika tarehe 20 atakuwa tarehe 14 atakuwa ametimiza miaka 20 akiwa ardhini, lakini maono yake na mapenzi yake kwa Watanzania bado yako pale pale. Na ndiyo maana nilipochaguliwa kuwa rais nilisema kwamba yale yote aliyeyataka baba wa taifa ni lazima niyatimize. Mwaka 73 aliamua baba wa taifa kupitia chama chetu cha Mapinduzi kwamba makao makuu ya Tanzania yatakuwa Dodoma, na akaamua makao makuu na Ikulu itakuwa Chamwino. Na ndiyo maana ndugu zangu mmekuwa mkiniona kila mara ninakuja hapa. Palikuwa nasubiri makazi yangu yamalizwe kujengwa vizuri, lakini sasa yako kwenye hatua za mwisho, mimi nimeshahamia hivyo hivyo. Hata na leo niko hapa hapa. Ninachotaka kuwaeleza swala la maji, ninafahamu kuna tatizo la maji, kuna tatizo baadhi ya vijiji kama alichokizungumza yule mama, kina matatizo ya umeme, changamoto zipo. Na ndio maana nimehamia hapa. Changamoto hizi tutazitatua pamoja. Palikuwa na matatizo na vijibarabara, tumeanza kuweka lami, tumeanza kuweka mpaka taa hapa. Mmenielewa jamani? Tunajenga hospitali, tunapabadilisha Chamwino pawe kweli makao makuu. Umenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo nataka niwahakikishie watani zangu Wagogo na Watanzania wengine walioko hapa, mimi ni ndugu yenu, mtoto wenu, mlinichagua mkanipa kura nyingi sana. Haya ya kuhamia hapa ndiyo nimeshafika. Haya mengine ya maji na kadhalika ninayoyanywa mimi maji na ninyi mtayanywa hayo hayo. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu wa kuhakikisha swala la maji hapa Chamwino linamalizika. Ninawashukuru sana. Sasa naomba niwape angalau zawadi kidogo. Mkitaka mtaenda hata kununua kambuzi shidugugu hicho, basi na mimi nawapa kama mwenzenu. Nafikiri mtanikaribisha vizuri, ili msije mkanitumia maafisifisi yakanisumbua sumbua. Haya, nimpe nani sasa hapa? Huyo nani? Nani? Piusi, tulieni, mniambie tu nani? Mzee Mayau. Mzee. Haya, Mzee Mayau, sijakupa hizi za hizi mtapanga ninyi wenyewe na wananchi wa hapa, mfanye hata kasherehe kadogo kwa ajili ya mimi na ninyi wote. Asanteni sana. Ni shilingi milioni 1 hii hapa Mzee Mayau. Haya, asanteni sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Haya, Agwe, asante, asante. Alafu Wagogo wazuri jamani. Wagogo oye! Wagogo safi. Jamani, asanteni sana, Mungu awabariki sana.